Habari za muda huu mpenzi mtazamaji wa kipindi kizuri kabisa cha Galaxy TV Tanzania. Leo hii nikukaribishe katika siku ya leo ya tarehe 19 Januari 2025 katika uchambuzi wa habari nzuri kabisa za magazeti zilizotufikia leo hii. Ningependa kukukaribisha, utakuwa nami Frank David James katika kipindi hiki cha uchambuzi wa habari za magazeti. Karibu mpenzi mtazamaji wa Galaxy TV Tanzania. Twende moja kwa moja katika uchambuzi wa habari za magazeti. Tukianza na gazeti la Mwananchi, wanasema nini? Mwananchi Tanzania anasema kwamba bado yupo. Huyu ni makamu mkuu wa Chama cha Mapinduzi, yani CCM, aliyechaguliwa jana tarehe 18 katika ukumbi wa Jakaya. Wanasema kwamba wajumbe wa mkutano mkuu waeleza sababu za kumchagua Wasira kumrithi Kinana. Mwenyewe atoa ahadi mbili kwa CCM, agusia maridhiano. Pia anasema Samia awaonya wanaojipitisha majimboni. Pia tukiangazia hapo hapo katika gazeti la Mwananchi anasema kwamba idadi ya kura za ndio zilizopigwa kwa Wasira na wajumbe wa mkutano mkuu wa CCM kura zilikuwa ni 1910. Lakini pia katika gazeti hilo hilo anasema kwamba Wasira anasema kwamba kazi ya chama hiki imeelezwa kwenye ibara ya 5 ya katiba ya CCM ambayo ni kushinda uchaguzi na kukamata dola ya Jamhuri ya Muungano wa Zanzibar na serikali za mitaa. Sasa tujiandae, ikifika Oktoba kazi ya kuchukua dola ikamilike. Hayo maneno amesema Stefano Wasira, makamu mwenyekiti wa CCM Bara, katika hotuba yake. Lakini pia katika gazeti hilo pia wanasema saa 48 Bawacha walivyopambana kusaka uongozi. Lakini pia anasema konokono wapeleka kilio kwa wakulima, yaani Mbeya ni taharuki kwa wakulima na mikoa ya Songwe na Mbeya kufuatia konokono kushambulia na kuharibu mazao ya shambani. Changamoto ya konokono hao inatajwa kuanza kutokea tangu mwaka jana, ambapo ya wameishia hapo. Ni habari ukurasa wa 3. Lakini pia bila kupoteza muda tuingie katika gazeti jingine la Mzalendo. Mzalendo anasema kwamba onyo wana CCM wanaojipitisha majimboni. Hii ni kauli iliyotolewa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake akiwapa onyo makada pamoja na wajumbe mbalimbali walioanza kujipitisha katika majimbo wakianza kutafuta watu au kutafuta kula bado mapema kabla ya muda. Lakini pia anasema kwamba Wasira ataivusha CCM uchaguzi mkuu 2025. Lakini pia anasema Tanzania imeendelea kuwa kinara wa amani, demokrasia, Dr. Nchimbi. Lakini pia bila kupoteza muda ni Mzalendo michezo. Katika habari za kimichezo hapa tunaongelea Yanga yamaliza mwendo. Hii ni baada ya mechi ya jana ya Young Africans pamoja na MC Alger iliyotoka bila bila, yani 0-0, ndio iliyomfanya mwananchi Young Africans kutokufika kule alikokuwa anatakiwa kufika katika hatua ya robo finali. Lakini pia ina gazeti la Mzalendo Sports linasema kwamba Simba na Constantine mechi ya rekodi, yani hii leo tarehe 19 Januari 2025 katika viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam itapigwa mechi hii kati ya Simba Sports Club pamoja na Constantine. Lakini pia anasema Johari awapa somo chipkizi. Ya Johari kama tunavyomfahamu ni mwigizaji, ya ni star wa filamu. Awapa somo machipkizi wanaoanza kuchipkia katika swala zima la uigizaji. Lakini tuachane na hapo, twende katika habari leo. Leo habari za leo zilizotufikia Jumapili hii wanasema kwamba Samia akemea makundi Wanaozulula majimboni. Ya, hii ni katika hotuba yake amezungumzia kwamba haimiza umoja wa CCM. Hapo pia anasema kwamba Wasira ahidi kuendeleza maridhiano. Okay, twende pia kwenye Habari Leo michezo, wanasema kwamba Yanga ya kwama, yani imekwama vipi? Imekwama kuelekea katika hatua iliyokuwa inaelekea baada ya kutoka jana tarehe 18 0-0 akiwa na mpinzani wake MC Alger. Lakini pia anasema kwamba Simba yasaka heshima nyumbani leo tarehe 19 Januari 2025 kinaenda kupigwa dhidi ya Simba Sports Club pamoja na CS Constantine katika viwanja vile vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia twende tusipoteze muda, ni Nipashe Jumapili anasema kwamba Rais Samia asema tusiwadharau katu wapinzani. Yes. Pia akemea makada kujipeleka majimboni. Okay. Twende Wasira anika majukumu yake ndani ya CCM. Ya hiyo ni habari kutoka Nipashe leo Jumapili hii. Twende katika gazeti zuri la michezo Nipashe, inasema Yanga ndiyo basi tena, yani CAF. Wanasema kwamba safari yao mashindano ya kimataifa msimu huu yafikia mwisho, yashindwa kufika katika mafanikio waliokuwa wamejiwekea baada ya mechi ya mwisho waliocheza jana tarehe 18 dhidi ya MC Alger na kutoka 0-0. Ya ni Mwananchi Sports anasema kwamba ngoja tuwaonyeshe. Hii ni kauli kutoka kwa Simba Sports Club ambayo inaenda kudhihirishwa leo tarehe 19 Januari 2025 akiwa viwanja vya Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam akiwa na kichapa pamoja na Constantine. Leo ndo kinaenda kujiizilisha. Ngoja tuone itakuwa vipi. Lakini pia anasema Yanga da. Hii ni kauli ya kwamba Yanga da inaonyesha ni namna gani Yanga walivyoangusha watu, yani kwamba kiasi kwamba mpaka wanasikitika. 9 Januari 2025. Nikutakie kila la heri, endelea kuwa nasi, endelea kututazama. Ni kipindi kizuri kabisa kutoka hapa hapa The Galaxy TV Tanzania.